Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Kristo. Ninawasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Namshukuru Mungu kwa neema na kibali, ijapokuwa ningali sijisikii poa. Kuna tu hali ambayo napitia, lakini nitakuwa sawa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hili swali la watu kuuliza kuwa nini itafanyika Septemba, sijui walisema kuanzia 23rd mpaka 25th kutakuwa na giza, sijui itakuwa siku 3 watu wasitoke nje. Ukitoka nje ni shauri yako, sijui utapatana na nini. Yaani ujipange mapema, ukuwe na vyakula kwa nyumba, uwe uko sawa kwa nyumba. Wacha niwaambie wapendwa katika Kristo, mimi Mungu amenipa neno na nitasoma tu Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu, atakaye wapokonya katika mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hakuna kitu kama hicho. Mimi nimewaambia na kikitokea mje inbox yangu mniambie wewe ni mwongo na wewe si mtumishi wa Mungu aliye hai. Hakuna kitu kama hicho. Watu wakuwe huru, watu wafanye mambo yao. Wajua hii mambo ya eti Yesu anarudi sijui tarehe gani, haifai watu wakuwe wanastaajabishwa nayo ama wakuwe wanachanganyikiwa, kwa sababu Biblia imeweka wazi, hakuna ajuaye tarehe wala siku ambayo Mungu atarudi ama Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai atarudi. So tuzidi tu kuomba, tujiombee rehema, utakaso na tukae sawa na Mungu tukae sawa na Mungu na tukue pia tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze. Tusiangamizwe kwa kukosa maarifa. Eti sasa watu sijui wametoka tu hapo na wametoka tu huko na uongo wao wanaanza kusambaza dunia nzima. Sasa kila mtu anaamini kuwa ni ukweli. Hapana, uliza Mungu, na naomba sana Mungu apee watu wake macho ya rohoni na pia masikio ya rohoni, waweze kumsikia Roho Mtakatifu clearly na waweze kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Nimesema hizo vitu zikifanyika hizo matarehe, mniite muongo. Shalom.